Napenda mambo ya kishina China ni?
Hatari. Hapana, ilikuwa mniga fulani kama giza ukiniangalia mchana hivi au lami.
Kwa hiyo hapo umejichubua?
Sasa hivi najichubua.
Kwa hapo kidogo kuna unafuu.
Sasa hivi najichubua chubua kidogo.
Kwa hiyo hapo umejichubua?
Na unafuu.
Ya, najichubua.
Ilikuwa usiku wa giza au sio?
Ulikuwa
Hatari.
Alikuwa ni mtu ambaye haonekani mchana kwa macho ya damu na nyama.
Mpaka kwa tochi.
Yaani mpaka kiroho, yaani mpaka umtafuta akivaa nguo nyeupe ndio unaona mchina yule pale.
mchina yule.
Kuna binadamu anakuja.
Karibu sana. Kwa hiyo ndo akakupa jina la mchina mweusi.
Asante. Ya, kwa hiyo watu waliniita. Nilikuwa naitwa sana mweusi mweusi, unajua? Hapo ni majina ambayo nilikuwa silipendi. Kwa hiyo kitu ukiwa ukipendi kinakuwa. Kwa hiyo ilikuwa nikaamua kujiita Mchina.
Ila kwa wenyewe kule ukimkuta mchina mweusi inakoza kweli ujue. Kule kwa wenyewe kule.
Kabisa.
Ukimkuta mchina mweusi black imekoza. Wapo.
Mchina, ilikuwaje ukakutana na Aunty Lulu? Na je, kati yako na Lulu nani alimtongoza mwenzie?
Yeye ndo alinitongoza.
Sasa mbona kinyonge? Yaani kama unajitafuta fulani hivi.
Sasa nataka nichangamke swala hilo.
Sasa hapo kuna aibu gani hapo? Funguka.
Ngoja.
Yeye ndo alinitongoza.
Yaani ngoja nikuulize, alikutongoza, alimtuma mtu kuomba namba, alikutongoza, alikufuata?
Au kakuvaa.
Na je, kama alikufuata na kama alikutongoza kwa kutumia simu, alitumia maneno gani mpaka ikafika kumkubali?
Kakufungukia mwenyewe.
Nakumbuka alikuja kwenye birthday yangu natimiza miaka 18. Kwa hiyo baada ya hapo akanitafuta IG.
He. Ehe.
Alinipenda akanitafuta Instagram DM kule.
Akaku-DM.
Nikamwambia bwana una bahati ungenitafuta wiki iliyopita mimi nilikuwa na miaka 17, kwa hiyo ningekusemea kwa mama ningekushtaki hata serikali kwa iruhusu. Lakini kwa vile na miaka 18 basi ngoja nifikie ushauri. Akaniambia wewe mimi sijui nimepata Snoop Dogg, ila Snoop Dogg aniringia ringia. Kwa hiyo bwana sasa hivi nina kibenteni.
Na Snoop Dogg analinga kweli.
Niona kibenteni, nikamwambia basi sawa. Mimi nikaenda nikamwambia mama, akanishauri, akaniambia poa fresh.
Mamako mzazi akakukubalia.
Akanikubalia.
Huyo
Akaniambia hata mtume wetu alimuoa mwanamke ambaye amemzidi umri.
Adija 40 kwa 25.
Yeah, kwa hiyo sio mbaya.
Lakini marafiki zako labda hawakutanii unambemenda, unabemendwa?
Hilo swali sasa ehe.
Hawakutanii kwamba unabemendwa?
Ubemendeki.
Wanasema sasa mimi ndio hivyo nishapenda, nitafanyaje sasa?
Na toka alipokutongoza na ukaweza kumkubalia ni muda gani sasa?
Ni muda kama miezi mitatu minne hivi.
Kosa.
Kwa hiyo birthday imefanyika mwaka huu hiyo.
Ya, mwaka huu mwezi.
Miaka 18 umetimiza mwaka huu.
Una miaka 18 na miezi kadhaa.
Miaka 18 na miezi
Kadhaa.
Mitatu.
kadhaa.
Okay.
Kadhaa.
Aunty Lulu ni mmoja kati ya wasanii wako wa kike katika madansa?
Hapana. Hatufanyi kazi kabisa. Sisi ni mapenzi tu.
Basi.
Basi.
Malavidavi.
Mahaba, mahaba. Mimi mtu wa Tanga ninapenda mahaba, sio mahaba tu.
Malavidavi. Tanga kule mahaba si ule wali wa juu huku tunaita matando.
Ya, ndo alafu upande wa pili mwenyewe unajua.
Malavidavi.
Malavidavi.
Mchina Mweusi, kuna mtu kauliza hilo swali ambalo mimi nimeuliza akasema tujibie. Yaani Lulu ni maneno gani aliyatumia mpaka ukaweza kumkubali?
Huko alikuwa ku DM huko.
Aliniambia tu mimi nimekupenda kwa sababu kwanza wewe ni kadogodogo, alafu mweusi, unajua, oh, akaniambia sijui mwanaume mzuri mweusi mweupe wa kupigia picha sijui. Akaniambia maneno maneno fulani hivi, hata mimi akanitia moyo kwa sababu mimi mara nyingi nabaguliwa na wasichana, ananiambia mimi ni mweusi, ndio maana sasa hivi nimeamua kujichubua chubua kidogo. Ya, anisogelee sogelee, unajua zile.
Wa kusogelea sogelea.
Kwa hiyo nikawa sina jinsi, maneno yake yalinivutia, ndio maana hata nikamshirikisha bi mkubwa, akaniambia kama mwenyewe hajakubagua kwa usi wako, sawa. We anzeni tu safari.
Kwani wakati Lulu anakuhitaji ulikuwa na mwanamke mwingine au ndo ulikuwa unabaguliwa na watu?
Hao ndo ubaguzi.
Ndio ubaguzi, afu kumbuka nilikuwa sijafikisha miaka 18, kwa hiyo nilikuwa naogopa kuvunja sheria.
Ulikuwa hujihusishi.
Huyu mwanamke wangu wa kwanza, kwa hiyo yeye ndo uvulana wangu ndo kwa unanilea.
Ticha wako. Ticha wako.
Kwa hiyo uvulana wako ndo umeanza kwa Lulu.
Ya, kwa hiyo mimi najitunza, afu naogopa sana serikali.
Safari yako imeanzia hapo.
Ya.
Hatari na nusu.
Ukabemenda mtoto wa watu.
Kwa hiyo naye pia unakubaliana na hilo?
Sijasema hivyo.
Sasa umesema mimi nabemendwa au hujasema hapo?
Sijasema hivyo.
Bana mimi naenda kukufungulia kesi. Yaani mpaka wewe.
Sijasema hivyo. Sijasema hivyo.
Lakini turudi sasa kwa marafiki zako, walipokeaje baada ya wewe kumtambulisha kwa mama?
Walikuwa wananisema unatoka na jimama, ndio maana nikaandika hata wimbo. Kuna wimbo nimeandika kwenye EP yangu ilitoka, nisema sawa natoka na jimama lakini sio mama yako. Baada ya kumsema sema nikaandika wimbo.
Kadi ya kliniki hanayo yeye.
Kama kadi la kliniki analo mama yangu.
Ani kliniki kwa mama yako.
Ule wimbo nilimwandikia Aunty Lulu.
Kwa hiyo wewe unakaa kwa Lulu ama Lulu anakaa kwako?
Au kila mtu anakaa kwake?
Kila mtu anakaa kwake, lakini mimi mara nyingi huwa nakaa kwa Lulu kwa sababu ana wivu sana, anasema mimi nitaibiwa sijui nini.
Utachukuliwa.
Yeah.
Kitunze kidumu. Kitunze
Kwa hiyo huwaga yani
Sasa
kidumu.
mara nyingi sana nakaa kwa.
ngoja nikuulize. Mahitaji ya chakula wewe ndo unampa huduma ama Lulu ndo anakupa huduma?
Nani anamhudumia mwenzie?
Mara nyingi yeye ndo ananihudumia, mimi hela zangu huwaga nina kazi nazo nyingine.
Kunulia nulia pipi hivi za kwako wewe.
Kaboba.
Naam. Sasa si bado huyu jamaa miaka 18 katimiza jana, si bado anakula pipi huyu?
Pipi gani sasa, mbona brother sikuelewi?
Ah, pipi pipi Big G Big G.
Sasa Big G ni mtoto 18 kisheria, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, huyo ni mtu mzima tena jamani.
Bazoka bazoka. Ah, sio mtu mzima, ni mkubwa.
Ngoja nikuulize. Lulu.
Abe.
Sawa, uko naye kwenye uhusiano mchina mweusi. Siku haijawahi kutokea umemkera mchina mweusi akataka kukupiga na wewe ukasema kwa vile ni mwanaume mwache anipige?
Mimi ni akiusa napigwaje?
Ishawahi kutokea akataka kukuzingua?
Kwa hiyo huwa unampiga.
Mimi namkanda sasa kanizingua afu nimwache.
Unampiga?
Namkanda vizuri tu.
Mchina mweusi ushawahi kupigwa na Lulu?
Nishawahi kupigwa na hapa na mpango kwenda kufungua hata kesi, ananipiga sana. Sometimes ananiambia nioshe vyombo.
Sasa wewe unafungua.
Yani anasema usinifinye, nasema kwani uongo? Sasa wengine wajue.
Jamani, maskini.
Sasa wewe unafungua kesi ya nini wakati pote ile pwete umeataka mwenyewe bora ikuue? Kesi ya nini?
Kwani mapenzi ni mimi ndo kwanza mgeni kwenye mapenzi. Kwani mapenzi lazima upigwe mwanaume upigwe?
Mchina ulishapigwa tuongee hapo, ulishapigwa mara ngapi na Lulu?
Mara ngapi?
Kama mara mbili hivi.
Ah, sio nyingi kumbe.
Za dada wananitongoza tongoza nini?
Na wewe ukawajibu wadada.
Ukawajibu.
Si unajua sometimes basi wanaume.
Kwa hiyo ulikuwa unasijibu.
Alikuwa anajibu eh. So unamwacha mtu kama huyo?
Nikawa najibu.
Kaboba serious.
Ah, na mimi nimeuliza nipate kujua tu kwa ndugu yangu.
Anajibu yani mpaka anaambia waonane.
Kwa hiyo anajibu vipi?
Yaani waonane, yani wanakubaliana mpaka wanakubaliana waonane. Sijui umeelewa. Leo asubuhi tu tumezibuana. Yaani hapa tumekuja tumenuniana.
Mmezibuana au umemzibua? Sema ukweli Lulu.
Tumenuniana.
Mmezibuana umemzibua?
Nimemkanda tu kibao kimoja. Hivi imagine mtu anachati na mtu anamwambia waonane kweli? Kweli Kaboba.
Alikuwa anataka tupige picha, sasa mimi nikataa.
Picha gani wewe? Picha mnafuatana majumbani?
Pengine nataka kumpa ubalozi wa nyumba 10, wa nyumba 10.
Ubalozi wa nini? Ubalozi wewe mwenyewe huyu anayeomba ubalozi hata nauli ya kulikwestia hana. Apande daladala atoke Mbagala afuate huko Goba.
Huyo mwanamke.
Ataweza kumpa nanilio?
Huyo.
Mtu tuonane anakwambia basi nikipata nauli 5,000 anakaa Mbagala.
Ah, Lulu, pengine nataka kumpa ubalozi wa nyumba 10.
Ngoja nikwambie Lulu.
Be.
Nafikiri we mkubwa kuliko mchina mweusi.
Sio sana.
Ah, sio mkubwa, ila sio mkubwa, amesogea tu kidogo, sio mkubwa.
Sio mkubwa hivyo jamani. Eti.
Kasogea tu kidogo, sio mkubwa.
Mkubwa bana.
Ngoja,
Mimi na 26, yeye ana 18, ana watoto gani hapo?
Sio mkubwa, sio mkubwa.
18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, miaka 8.
Yaani ni pale tu. Ni pale tu.
sawa, lakini mkubwa pia kwa mambo.
Poa.
Head.
Hebu mchina mweusi. Wewe na Lulu nani mkubwa kwa mambo?
Mambo gani kwanza?
Nitamuuliza yeye kwa sababu
Mambo ya kidunia, ya kimaisha.
yeye ndo anajua. Mimi nikizungumza nitakuwa namuongelea yeye ndo, kwa sababu mimi si mgeni kwenye hii career jamani. Yeye ndo aseme alichokutana nacho huko na hapa kimepungua kimezidi.
I know watu tumefanya mengi, sawa? Ehe, unaweza siku hizi watoto siku hizi mwenyewe unaelewa dadangu kwamba kuna watoto ambao wanawahi, kuna watoto ambao wanachelewa. Mimi nimeanza kujipambania na miaka 14.
Kuota meno.